Nenda shuleni, tutamalizana chumbani.
Hata siogope. Lo baba, lo mama.
Baba.
Mwanangu. Nenda shule. Haya, mkasome sawa?
E, mama Kijiko, wameshatokao?
Eh, abeme. Ameshatoka.
Jembe langu Kijiko yuko wapi?
Huyu hapa.
Kijiko!
Wewe ndio usalimiage. Eh?
Ah, mama Kijiko ni wewe.
Kwanza mwanao ana heshima.
Ebu Kijiko mwanangu, Esther na Furaha, najua nawaaminia, alafu kama wewe,
Nipo baba. Mbona naaminia hao, mimi si nipo hapa.
alafu jembe langu. Haya, shuleni, shuleni, haya haraka.
Wanangu mkasome. Wewe kabaki.
Alafu mama Kijiko, natoka bana, naenda hapa kwenye kahawa nikute chai.
Haya. Wewe tu nenda. Umeacha hela?
Wewe mi nikute chai, mi nimeshamaliza.
Haya.
Safi mwanangu.
Unaendeleaje?
Poa tu.
Sana mzee wangu, unaendeleaje mzee?
Naendelea vizuri.
Ah, kwa hiyo mzee ulikuwa unaenda mapilika pilika hayo.
Mapilika ni mengi sana kijana, hebu tulia vituongee.
Eh, mzee.
Una shida gani kijana?
Sasa mi mzee nilikuwa natafuta msichana wa kuoa.
Msichana wa kuoa.
Eh.
Na wewe una udogo wote unataka kuoa wewe?
Kwa hiyo mzee na mimi mdogo.
Udogo ufupi?
Ufupi.
Wewe ni mfupi?
Eh.
Haya. Sasa kuhusu hayo malamani, kwanza una shilingi ngapi kijana?
Kwani wewe mzee unataka shilingi ngapi?
Mimi nataka ng'ombe 7 na shilingi 500,000. Unazo?
Punguzo la hapo.
Punguzo. Wewe leta.
Eh, nani?
Leta tu ng'ombe 7 hapo kijana.
Haya. Kwa hiyo hiyo ramani unafanikisha.
Naenda hiyo amani unayoitaka sasa kijana.
Eh.
Inabidi nikaifanikishe.
Eh.
Tunaelewana?
Eh.
Ngoja sasa nijishushe huko maskani. Maana nilikuwa huko kwa mzee Juma huko. Kwa nimeenda kununua. Nisikie au? Nzuri.
Za asubuhi shemeji.
Nzuri. Hilo ni kitoto lako liko hapa.
Ameenda shuleni.
Ameenda shule?
Eh.
Aya, hem njoo hapo kwanza tuyajenge shemeji. Unajua bana, katika pita pita zangu huko, natoka kwa mzee Juma huko.
Aha.
Nikakutana na kijana. Kijana mwenyewe ana maneno yale ya pointi. Naelewa? Ananiambiaje? Kijana anataka kuoa. Sasa akaniuliza, mzee, naweza nikapata binti wa kuoa? Nikamwambiaje? Ndio, unaweza ukapata. Pale nyumbani yupo. Sasa ndo yule mwanao nani kweli? Nani?
Familia.
Mwanao unamsahau jina mama? Moshi.
Toke kwenye nyumba yangu.
Siwezi nikaondoka. Kwanza hii nyumba niliachiwa na kaka yangu.
Na mimi huu ni urithi wangu. Umesikia shemeji? Yaani kama kuja na hizo habari naomba utoke kwenye nyumba yangu.
Wewe ni mke, mimi ni mdogo mtu.
Hata kama wewe ni mdogo mtu shemeji, naomba utoke. Yaani mwanangu mimi anasoma.
Nitoke.
Na yeye alishasema anasoma shemeji, naomba utoke.
Anataka kuja kuwa nani?
Amesema kuja kwa Samia.
Samia?
Ndio.
Samia. Kijana mwenyewe smart. Wewe ndani unaunga. Unaunga.
Hata kama nilale njaa shemeji, nimeridhika na hali ya nyumbani kwangu.
Na hili bati siku mvua ikinyesha hili bati hili likakuponda humu ndani.
Yaani hata kama ni pondwe nimeridhika. Kwanza toka mume wangu afe shemeji, huku kanyaga hata kwenye msiba wangu. Leo hii umepata sijui tu pesa huko, wewe amekupa rushwa. Unakuja kwenye nyumba yangu eti unataka binti yangu aolewe.
Nipige ubwabwa alafu najikuta niko mimi ni wakunipeleka mchaka mchaka, oh twende, tunaenda tunawahi bila kula mimi. Bila kula mimi. Haki ya Mungu mwenyewe.
Oe. Unajua Alex kazingua sana. Tumemsubiria muda mrefu hapo muda unaenda kichizi yani. Nyinyi mnaonaje hii?
Yaani kinabidi tuondoke twende kwake kabisa. Muda huu ndio wenyewe yani.
Mimi naona mnazidi kula muda, twendeni bwana.
Poa wazee, tuchafue mwanangu. Sema mwanangu jamaa anazingua kini.
Yaani lazima leo tena.
Ah, bwana Alex. Mwanangu.
Mna machale nyinyi.
Ah, wangu. I say.
Au mlikuwa mnanicheki tu.
Mwanangu, ndio maana tunakupigia simu hata upokei. Kumbe kuna mambo mazuri hapo mwanangu.
Nilikuwa nataka nile kwanza ndo nije.
Chechede.
Sasa mnaweza mkanisubiria kwanza, labda najua mko vizuri. Mnisubirie kwanza nimalize kuna nini?
We. Mimi na njaa bwana, au unaonaje? Tukusubiri tena wewe.
Shazi.
Wewe mwanangu, maji wewe, maji wewe.
Subiri I say, unajua hiki chakula kilikuwa ni cha kwangu tu. Yaani kwa kuwa nyie ni washikaji. Tu, tukubaliane tu.
Msa nakujua kula yako huwa sielewi. Taratibu sasa.
Alex, mimi nafikiri hapajaribika kitu ndugu yangu.
Tunakula sawa, lakini taratibu sasa. Taratibu. Wewe.
Alex, shida nini kaka?
Wewe.
Shida nini sasa?
Tuombe. Tuombe.
Tena kuomba.
Katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni, onekana Mungu, tunawafukuza kwa jina la Yesu. Toa, toa Baba, kwa jina la Yesu. Fire. Fire kwa jina la Yesu. Toka misukule. Toka misukule kwa jina la Yesu. Kwenda mbele zako Mungu wa mbinguni, tunaenenda kinyume na hawa mashetani wanaoweza kula na sisi. Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu hautatupungukia. Baba, chakula hiki tukakile kiweze kutusaidia nguvu za kututumikia vema. Wote tuseme amina.
Sikia nikwambie, ile natoka darasani tu pale. Nikamwona mwalimu akanicheki, nikasema nini? Narudi darasani uongo.
Niyeyushe mwanangu zingine hizo mwanangu. Lete kete kwanza hapo.
Toa vitu mwanangu hapo, si unajua tu.
Wewe shika. Leta moja.
Wafanya fast mwanangu. Unajua hapa kinaweza kikanuka hapa.
Wangu piga njiti haraka haraka mwanangu.
Twende basi, unaogopa nini? Yesu, mimi naogopa. Unaogopa nini? Wewe kwani ni mtoto? Ah. Mariamu, usiende kuniaibisha basi huko tunakoenda, sawa? Mimi unaogopa nini?
Mwanangu hiyo ni kala sasa.
Wewe na oh, kimwana hicho kimeingia hiki.
Aisee, oya mwanangu. Ni oya, vipi?
Wewe kama kaa. Wewe mrembo vipi, mbona ueleweki?
Uko poa?
Kaa chini hapo. Vipi wewe?
Kumbe na mimi
Wa mrembo kaba hapo.
Wewe mpe tena kimwana hapo, mpatie.
unaogopa nini? Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Mpatie basi apige kimoja mwanangu. Vipi?
Vuta kidogo, vuta kidogo mwanangu.
Masomo kiasi gani wewe?
Oya, oya, tulia. Hiyo English inaingia hiyo. Oya, oya, English hiyo baba.
Yaani kama masa hapo ni kupukua tu.
Class, oya, klasi kitu gani mwenyewe unajua hapo tumeshakinukisha. Mwalimu tayari yupo class, unataka tukagongeshwe? Ah, naribu simu za wenzako jamani. Oh.
Oa,
Mtoto wa kike nyinyi.
Nini?
Nyinyi. Wewe. Hapa ni wapi? Nakuuliza hapa ni wapi? Kaa chini, kaa chini. Hapa ni wapi? Joyce amekuleteje hapa?
Joyce ameniambia nimsindikize achukue daftari.
Hii ni saa ngapi?
Saa 2 mwalimu.
Ni muda wa kuwa wapi?
Darasani.
Uko unavuta bangi, si ndipo?
Amna mwalimu, Joyce ndo ameniambia mwalimu.
Hivi Mariam, unafahamu ni jinsi gani
Mimi hapa mwalimu ameshazingua, alafu wazazi kule mwanangu, mimi nahitaji kusoma. Si unanielewa? Mimi nahitaji kusoma hapa. Nisiwashikishe nini? Alafu mwalimu ameshazingua, mimi narudi shule.
Ah, mwanangu wewe, kama jana rudi maska shuleni, nyie rudini. Mimi naenda zangu home. Hapa tayari tumeshakinukisha, mwalimu ameshatuona. Mimi naenda zangu home.
Ah, mwanangu huo ukweli mwanangu, jembe langu. Sema nini?
Yaani kati ya siku zote ulioongea leo ndio.
Mwalimu Chris mkuu.
Niko hapa mkuu.
Basi sawa, haina shida kwa kuwa umefika. Vipi wazazi mwa piga simu?
Wale wazazi wa wale vijana na yule binti.
Ndio.
Wale mabinti nimewaandikia barua akamwite mzazi wake, na pia na wale vijana pia nimepatia barua waende kuita wazazi wao.
Ndio. Basi sawa, nahisi kama vile wamechelewa sana ukitikia wito wa walimu.
Ila ni kweli ni muda mrefu, naomba ni
Asante. DJ, chapa tu. Asante.
Muda ulionao utumie sasa, utimize ndoto zako. Kijana wa leo, taifa la kesho, timiza ndoto zako. We unaweza ukawa dokta, unaweza ukawa ticha, usidanganywe na dunia, mwisho ukapotea kijana. Unaweza ukawa Samia, unaweza ukawa Usidanganywe na dunia, mwisho ukapotea kijana.
Je, baada ya kujua kuwa na wini, nguvu ndio mtaji wa maskini, elimu ndio funguo ya getini, unapoikosa utafikaje ndani? Digging deep for your dream. Elimu ni mtaji, sio pesa wala mali. Ukiwa na elimu hakuna atakaye kutisha. Education wote tuseme ni hazina.
Hazina, elimu ni hazina, hazina, hazina ya maisha, hazina, elimu ni hazina, hazina, ufunguo wa maisha, hazina, elimu ni hazina, hazina, hazina ya maisha, hazina, elimu ni hazina, hazina, ufunguo wa maisha.
Unayo sababu ya kuzaliwa, hivyo kijana soma. Je, hata wabunge walizaliwa, weka zana soma.
Singele boda boda, msijechomwa mkachomwa. Yeah. Na.
Unasogea hapo unapiga picha.
Hey, elimu jiamini unaweza, hata kama wajinga watakubeza. Kwenye elimu jiamini unaweza, hata kama wa say you must push harder, push more.
Kupasa nawe usidanganyike, msimamo wako ushike, malengo pia na ndoto zako vyote vifike. Na kushauri nawe mtoto wa kiume, soma, pambana tena, yani ujitume.